Yaliyotikisa bungeni leo, langu jina Debora Munisi, ndani ya UhondoTV. Macho na masikio katika kipindi hiki cha wiki mbili yanaelekezwa bungeni jijini Dodoma. Lengo kuu likiwa ni kusikiliza na kutazama kile ambacho bunge linajadili kwa maslahi mapana ya wananchi. Shughuli rasmi zinaanza kwa wabunge kuelekeza maswali yao kwa serikali, ndipo mawaziri wanasimama kujibu maswali hayo.
Mheshimiwa Condestus Chalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Ndani ya jimbo la Momba wapo baadhi ya wananchi wengi kadhaa ambao wamekosa kupata mfuko wa TASAF na zoezi la kuandikishwa kwenye mbolea kwa sababu wamekosa vitambulisho vya taifa. Je, ni lini serikali itachukua jambo hili kwa haraka na kwa dharura ili wananchi hao waweze kupata haki yao ya msingi kwenye hayo mahitaji? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Condestus Chwale, mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na wananchi kukosa huduma mbalimbali, nilieleza katika swala la nyongeza la Mheshimiwa Faria kwamba namba za utambulisho zinaweza kutumika katika kupata huduma mbalimbali. Lakini kama kuna changamoto katika maeneo mahsusi ambayo ameyagusia Mheshimiwa mbunge, kwa mfano eneo hili la TASAF na sensa kama nimesikia sawa sawa, na mbolea, basi nilichukue pamoja na kukaa na mawaziri wa sekta husika ili tuweze kulifanya kazi kama serikali. Lakini suluhisho la kudumu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata vitambulisho vyao, na ndio kipaumbele cha serikali na jitihada ambazo tunachukua kuhakikisha hilo linatekelezeka. Na kwa bahati njema katika bajeti ya mwaka huu wa fedha tumetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 42.5 kwa ajili ya ununuzi wa kadi hafi milioni 8,500,000. Upatikanaji wa kadi hafi hizo utasaidia sana kuepukana na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ambayo Mheshimiwa mbunge amezungumza.
Serikali ina mpango wa kugawa vishikwambi vilivyotumika katika zoezi la sensa ya watu na makazi wa mwezi Agosti 2022 kwa walimu wote nchini kwa lengo la kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika ujifunzaji na katika ufundishaji na ujifunzaji. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Subira Hawa Mwaifunga, majibu, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimwambie tu Mheshimiwa Waziri kwamba hivyo vishikwambi ambavyo vimetumika kwenye sensa havitaweza kutosha kwa walimu wa nchi nzima, kwa sababu waliokuwa wanahesabu sensa na idadi ya walimu ni tofauti kabisa. Sasa je, mna mpango gani wa kuhakikisha mnaongeza vifaa lakini kuweka projekta kwenye kila shule ili kuondokana na swala la magonjwa ya shingo na mgongo kwa walimu? Swali langu la pili, mmetoa mafunzo kwa walimu ambao watakwenda kufundisha wanafunzi. Je, mmewaandaa namna gani hawa wanafunzi wanaokwenda kufundishwa, kwa sababu somo hili litakuwa ni jipya kwao hasa kwenye maeneo ya vijijini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimeeleza katika majibu yangu ya msingi kwamba vishikwambi vilivyotumika katika zoezi la sensa ni zaidi ya 205,000. Lakini sisi kama wizara tumeongeza vishikwambi vingine zaidi ya 100,000. Kwa hiyo nimuondoe hofu kwanza. Idadi ya vishikwambi ambavyo wizara imeweza kuratibu na kununua vitatosheleza kwa walimu wetu wote. Mheshimiwa Spika, niongezee hapo katika swali lake jingine ambalo anazungumzia habari ya kuandaa wanafunzi lakini vile vile kuandaa walimu. Serikali inaendelea na mchakato wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na vifaa toshelezi katika maeneo yote, na hata katika bajeti yetu ya mwaka huu, mwaka 2022/23, tumeweka fungu kwa ajili ya ununuzi wa vifaa, lakini tutaanza kwanza na kuimarisha vituo vile vya kufundishia walimu, zile TRC zetu.
Baada ya maswali na majibu, mbunge Bahati Ndingo na Bonnah Kamoli wanasimama kuomba bunge kuahirisha shughuli zake na kujadili hali ya dharura kutokana na kuibuka kwa vitendo vya panyarodi.
Mheshimiwa Spika, tumeendelea kupata taarifa na kuona taarifa mbalimbali. Jana mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na panyarodi wameendelea kuvamia, wanaendelea na uvamizi kwenye makazi ya watu na barabarani, lakini jana tumesababishiwa mauti Ya huko Dar es Salaam wamesababishiwa mauti ya raia. Lakini vile vile vikundi kama hivi vimeendelea kuenea nchini. Mara wanajiita watu kazi, kikundi kama hicho huko mkoani Mara na kwenyewe kunaendelea na matukio hayo. Lakini Dodoma jimboni kwa Mheshimiwa Chaya pia Mheshimiwa diwani amevamiwa. Kwa hiyo ni matukio ambayo Mheshimiwa Spika yanaendelea kwa kasi. Lakini vile vile hata hapa Dodoma baadhi ya waheshimiwa wabunge tayari wameshavamiwa na vikundi mbalimbali vya vijana hao. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni dharura. Ninaomba kwa unyeti wake bunge liahirishwe kwa muda tuweze kulijadili hapa bungeni kuishauri serikali. Naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Abona.
Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa kanuni ya 54(1) na mimi nilikuwa ninaomba ridhaa yako kuahirishwa kwa bunge ili tuweze kujadili swala ambalo linaendelea katika mikoa mbalimbali ambalo linahusiana na mambo ya usalama na vikundi maarufu kwa jina la Panyarodi ambalo linaendelea sana sana mkoa wa Dar es Salaam ili tuweze kujadili. Mheshimiwa Spika, naomba ridhaa yako.
Spika wa Bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson anatoa maagizo kwa serikali kuchukua hatua za haraka na hivyo kutojadili suala hilo kwani hatua zake ziko wazi.
Wa kawaida ni kwamba utaratibu wa kawaida kwa maana ya sheria ile ambayo inashughulika na mambo haya inatoa fursa ya serikali kuchukua hatua, na serikali inao huo uwezo wa kuchukua hatua. Tulishapata hizo changamoto nchi hii na serikali ilifanya kazi na hayo mambo yakaisha kabisa. Tunaamini hata hili mnao uwezo wa kulimaliza. Sasa leo nimesema kwa mazingira ya kanuni ya 55 na jambo lenyewe namna lilivyoletwa, masharti haya yanataka nielekeze serikali kuchukua utaratibu wa kawaida, mlifanyie kazi jambo hili kwa haraka, kwa sababu zile athari sio tu kwa sababu na wabunge wameathirika, maana wabunge wameathirika mali zao, lakini hata sio kwa maana ya maisha, lakini kimsingi hata maisha yangeweza kuchukuliwa kwa sababu wako walioumizwa na matukio haya, lakini sio kwa sababu ni ya wabunge, ni kwa sababu hata huko nje wananchi wanapata athari. Kwa hiyo serikali ichukue hatua za haraka kushughulikia jambo hili.
Ndipo kafuata wasaa adhimu wa kujadili na kupitisha muswada wa marekebisho ya sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji wa mwaka 2020-2022.
Aidha, ushauri na maelekezo ya kamati yatazingatiwa kikamilifu katika utekelezaji wa sheria.
Kama wizara sasa ikajikita kwenye kufunga mita kwa wananchi hawa ili mtu atumie kutokana na kiwango kile ambacho mita itasoma ili aweze kulipia, kuliko mwananchi anatumia kwenye umwagiliaji, anatumia kwenye kufyatua tofali ambazo zinaleta tija kwenye ukuaji wa uchumi wa wilaya yangu ya Makete, lakini anaenda kuzuia kwamba huwezi kutumia maji haya kwa sababu haya maji sio kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa hiyo hata hizi faini ambazo mnaweza kuintroduce tunaomba ziwe ni faini rafiki, lakini tusijikite kwenye kuzuia watu kutumia maji, tujikite kwenye kuelimisha. Hii sheria namba 44, mtu asiadhibiwe kwa kosa la kutumia maji, mtu aadhibiwe kwa kwamba alipie kile kiwango kilichozidi kwenye matumizi ya maji.
Katikati ya mijadala ndipo hoja nzito na majibizano yanaibuka.
Wale watu wa kule kule watajua haya mambo yako unayosema hapa, sijui kibali ubadilishe matumizi. Mbona tunataka tu. Na ukumbuke Mheshimiwa Waziri, asilimia zaidi ya 80 ya Watanzania wanaishi vijijini. Maji haya ni ya Mungu. Usiwawekee watu masharti ya kutumia maji.
Taarifa Mheshimiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa Taarifa
Kwa maana mwingine anaoga maji 20,000, mwingine anaoga maji 10,000.
Mheshimiwa Salome, subiri kidogo.
Usiweke vikwazo vya matumizi ya maji.
Mheshimiwa Salome, subiri, kuna taarifa huko.
Ala.
Mheshimiwa Aisha, Engineer Aisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba maji ni ya Mungu, lakini namna ya kuutilize maji ni lazima yatengenezewe utaratibu, kwa sababu underground water resources ni mkondo ambao una channels. Kama channel haitokuwa limited, ndio yanayotokea visima vinachimbwa na maji yanakauka. Serikali inaingiza fedha nyingi humo, lakini matumizi yetu mabaya yanapelekea visima kukauka. Kwa hiyo ni lazima kuwa na utaratibu wa kuzuia maji yale hata kama ni ya Mungu.
Mheshimiwa Salome Makamba, unaipokea taarifa?
Mimi nashukuru na bahati nzuri bunge liko live hili. Ndio bahati nzuri yake. Yaani nyinyi mmeenda kwa wananchi kuomba kura, mkawaambia mtawapelekea maji, mkawaambia mtahakikisha wanapata maji ya kutosha, mnamtua mama ndoo kichwani. Sasa hivi tunaweka sheria kwamba atakayetumia maji kupita kiasi atatozwa faini ya milioni
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa wapi?
10 au atafungwa jela miezi 6.
Mheshimiwa Salome kidogo.
Mheshimiwa Spika, asante.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu sana naomba nimpe taarifa dadangu Salome. Kwanza, sheria tunayofanyia mabadiliko Sio ya usambazaji wa huduma za maji. Tunafanya mabadiliko ya sheria inayo manage vyanzo vya maji. Kwa hiyo asijikite kwenye sheria ya usambazaji, hii ni sheria ya management ya vyanzo vya maji, na ndio maana tunasema kubadilisha kutumia maji lazima upewe kibali. Kile kibali maana yake ni nini? Tunakuwa tumefanya tathmini kuona kwa shughuli yako unahitaji maji kiasi gani, ya namna gani. Unapotaka kubadilisha matumizi utaomba kibali, na sheria iko vizuri.
Mheshimiwa Salome, naomba umalizie kwa nusu dakika.
Bahati nzuri huyo pia ni mbunge wa jimbo huyo. Kwa hiyo watu wakiwa kwenye jimbo lake wakitaka kutumia maji kunyweshea mifugo, yale maji ya mabondeni, yale maji ya mtoni, wanatakiwa wakaombe kibali.
Baada ya wabunge kuhitimisha kutoa michango yao, ndipo kafika wakati wa mtoa hoja Mheshimiwa Jumaa Aweso, waziri wa maji, kujibu hoja zilizojitokeza.
Na tunatambua maji yakienda zaidi ya 1500 na nchi yetu inaingia katika water crisis. Nini maana yake? Ambacho ninachotaka kukisema na ninachokubali, rasilimali hii ya maji imeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini jukumu la kulinda na kutunza na kuendeleza ni jukumu letu sote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda ofisi ya mkuu wa mkoa pale Mara imeandika ukinipamba nitapendeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mke usipompamba hata kama ni mzuri namna vile atakongoroka tu. Kwa hiyo tunatambua kabisa rasilimali zimeumbwa na Mungu, lakini tusiache wajibu wa kulinda na kutunza rasilimali zetu za maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mifano dhahiri kabisa. Leo Dar es Salaam tumeona kabisa tulivyoingia katika crisis ya maji. Mto Ruvu umekauka, umepotea, watu wanateseka, lawama imebaki kwa serikali.
Ukafika wakati wa kamati ya bunge zima kurekebisha vifungu vyake.
Kwanza Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, umeninukuu vibaya. Mimi sijashauri anayeweza kulipa zaidi apate zaidi, hapana. Nimesema kifungu chote kifutwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ngazi siwezi kutoa hoja, nisije kaonekana kilaza hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu, sheria hii kifungu hichi, yani kujadili leo huduma ya maji kwamba huyu kazidisha huyu hajazidisha, ni sawa na kusema mtu ametumia dawa nyingi wengine watakosa, au ni sawa na kusema mtu ametumia umeme mwingi wengine watakosa. Kujadili sio issue.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Issue iliyopo, hichi kifungu kimekuja mapema.
Mheshimiwa Salome Makamba, kuna taarifa kutoka kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, kusema kweli Mheshimiwa Makamba amesukuma kwa nguvu kubwa hii hoja. Na kama kuna mtu huko nje anasikiliza hivi, anaweza kaona anaongea kitu kikubwa sana, na sisi wengine wote tumenyamaza hapa, hatuna wananchi wetu watakaoumia kutokana na sheria hii. Na ndiyo maana nalifaa sana kwamba toka tupate uhuru mmeshindwa kuwapa maji watu, halafu muwapangie namna ya kutumia. Ndiyo, tulipopata uhuru tulikuwa wachache, leo hii tuko wengi, na rasilimali za maji zimebaki kuwa zile zile, na ndio umetajiwa kiwango cha maji tulicho nacho leo hii. Makamba, pale alipotoka babu yako kijiji cha Kitati, jimbo la Kibakwe, na kijiji cha Lumuma, tukiweka huu utaratibu unaosema tufute hiki kifungu hiki, wanaendelea kugombana kila siku, maji hayatoshi.
Unataka mtu yule aliyehamisha mto, yani milioni 2 iliyowekwa hapa awekewe 500,000, amehamisha mto. Hichi kifungu sijui kama nao unacho hapo Mheshimiwa Salome, maana wewe umeenda moja kwa moja kwenye adhabu, kabla hapo mwanzo hujasoma atakuwa amefanya kosa gani. Hapo mwanzo umepasoma kweli mheshimiwa? Umesoma na unaona anaye divert mtu adaiwe 500,000. Utoe ya ziada, lakini ule mfano uliotumia wa huko jimboni ama Shinyanga mjini hauna uhalisia kwenye kifungu hiki. Hauna uhalisia kwenye kifungu hiki. Kwa hiyo endelea na maelezo yako, lakini hebu liweke jambo hili sawa sawa tukuelewe kwa nini unataka tupunguze adhabu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naheshimu sana. Naheshimu sana mwongozo wako. Najua na ndio maana naendelea kukua kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapotunga sheria ya nchi, tunatunga sheria ya nchi kuangalia uwezo na hali za watu wenyewe. Kama kulikuwa na concern ya Ruvu, tuna local government authority, wangetunga sheria ya Ruvu na watu wa Dar es Salaam. Hii sheria ni sheria ya nchi.
Mheshimiwa Salome, Mheshimiwa Salome, Mheshimiwa Salome.
Na ndio maana mimi Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Salome, ukishaitwa unasikiliza.
sawa.
Sheria inasema Water Resources Management Act.
Water Resources ni sheria ya bunge. Local government kila mtu ajitengenezee, kila mtu na maeneo yake. Sasa jamani tutafika kweli? Hii ni Water Resources Management Act ndio tunayo amend. Sasa mtu, nimeuliza tu swali jepesi, mtu aliyehamisha mto adaiwe 500,000 na anataka kusababisha watu mamilioni wasipate maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nisikilize tu utanielewa. Nisikilize utanielewa. Mimi
Nataka nikusikilize, umesema we mwenyewe vizuri kwamba bunge liko live. Nataka nikusikilize na watu kule nje wawe wanapata picha halisi.
Yaani hamna shida mheshimiwa.
Kwa hiyo lazima tuelezane vizuri.
Tunavyotunga sheria Mheshimiwa Spika, tunatunga sheria ya nchi. Mtu wa kawaida kwenda kumtoza faini ya milioni 2 mpaka milioni 10, Mtanzania wa kawaida, mimi kwangu naona ni hela nyingi.
Huyo wa kawaida anakuwa anafanya shughuli gani?
Kama sasa mheshimiwa, si ungenisikiliza nimalize?
Ngoja twende taratibu. Huyo subiri. Huyo Mtanzania wa kawaida anayefanya shughuli yake itakayompelekea yeye kudivert mto wote ni nani? Na huyo ni Mtanzania wa kawaida kweli? Kwanza ana nguvu gani za kujenga miundombinu ya kuhamisha mto? Huyu Mtanzania wa kawaida huyu. Simenti kapata wapi? Mawe kapeleka na lori gani ya kuzuia mto? Mheshimiwa Makamba, nilikuwa na Mheshimiwa Kimei, lakini ngoja kwanza nimemuuliza swali. Huyu Mtanzania wa kawaida anayemzungumzia anayeweza kuhamisha mto.
Mheshimiwa, kwanza mheshimiwa, neno mto wote umeliongeza wewe, haliko kwenye sheria. Hawajaandika mto wote, wamesema na nitasoma.
Ngoja, ngoja.
Wamesema ndio.
Divert. Anaweza kudivert nini? Nini kinachoweza?
Hawajasema divert the whole dam.
Ngoja. Nani unachoweza kudivert ni kitu gani?
Yes, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna sehemu iliyoandikwa mtu ana divert.
Kisima.
Kwanza huwezi kudivert mto wote. Haiwezekani.
Soma hapa juu mheshimiwa, soma hapa juu.
Sasa inavyosomeka hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Na ngoja, ulifuatilia ile ziara ya waziri mkuu? Maana unasema huwezi kudivert mto wote. Ulifuatilia?
tunatunga sheria, umesema mwenyewe.
Subiri, ulifuatilia?
Ziara tena waziri mkuu.
Umeleta mwenyewe hoja ya watu wako jimboni. Ulifuatilia ile ziara Mheshimiwa Salome? Hukufuatilia, ndio maana hujui kama mtu ana uwezo wa kuhamisha mto wote. Kwa hiyo kwa sababu sisi tuna
Mwenyekiti, hawajaandika mto wote. Hiyo mto wote ni ya kwako Mheshimiwa Mwenyekiti. Humu ameandika tu ni damu ambaye mtu anaweza kudivert a dam in pounds.
neno divert maana yake nini? Divert maana yake nini?
Hawajaandika mto wote.
Mheshimiwa Salome, divert maana yake nini?
Sasa ndio wote, mheshimiwa, neno wote ni kwa Kiingereza.
Kwa hiyo akihamisha sehemu ya mto ni Mtanzania wa kawaida na ni sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, si ungeniacha nikajenga hoja kwa sababu najua mwisho wa siku hoja yangu mimi ndio nashawishi bunge.
Hoja yako unaijenga, unapeleka picha, sio? Tuko kwenye kutunga sheria, soma kifungu.
Sasa hata kama sio mwenyekiti, tuna uhuru wa kutoa maoni.
Soma kifungu kinachosema.
Nisome, nasoma.
Tuko kutunga sheria, soma kifungu ndio tuelewane hapo.
Ndio nasoma.
Ndio maana nilikwambia umeenda moja kwa moja kwenye adhabu bila kushughulika na sehemu ambayo inaanzisha adhabu.
Nasoma Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndio. Hapana mheshimiwa, mimi nimesoma mswada wote. Hayo ni mapendekezo yangu mheshimiwa, unaweza kutuhoji. Inawezekana kuna wengine wananiwa.
Waheshimiwa wabunge, hii sehemu ya 11 kifungu cha 11 kina marekebisho ya serikali na kina marekebisho ya Mheshimiwa Salome Makamba. Anayeafiki marekebisho ya Mheshimiwa Salome Makamba ya kupunguza adhabu kwa mtu ambaye amefanya haya makosa yaliyotajwa hapa aseme ndio, asiyeafiki aseme sio. Nadhani waliosema sio wameshinda.
Bunge likafanikiwa kupitisha muswada huo, ndipo spika akachukua nafasi ya kuliahirisha bunge. Na huu ni mjumuiko wa yale yaliyojiri bungeni leo Septemba 15, 2022. Langu jina Debora Munisi ndani ya Uhondo TV.